Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii tunazungumzia swala zima la msiba wa Ruge likihusishwa na swala la msanii ambaye anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz tokea Ruge afariki dunia tarehe 26 Februari mwaka 2019, ni kwamba wasanii wengi sana wamejitokeza kwa kutoa support, kwa kutoa pole kwa wafiwa na watu wengine kibao ambao wapo karibu na Ruge pamoja na wafanyakazi wa Clouds Media Group. Sasa ikiwemo baada ya posti za wasanii wengine tofauti tofauti, ni kwamba moja kati ya wasanii ambao pia walishawahi kuwepo chini ya usimamizi au chini ya usaidizi wa Ruge Mutahaba enzi za uhai wake ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz inasemekana kwamba kuna vitu vilitokea, kwa hiyo wakapishana kidogo kimaelewano kati yake yeye Diamond na Ruge Mutahaba. Sasa watu wengi sana walikuwa wakisubiria kuona je, Diamond Platnumz ataposti au atafanya nini kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba watu walikuwa wakisubiria WCB nzima, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba baadhi ya wasanii wa WCB kama vile wakina Harmonize wametoa pole kwa kuhusiana na msiba huo wa Ruge. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakitolea macho akaunti ya Diamond Platnumz kuona kwamba yeye je ataposti kitu gani. Sasa siku ya jana tarehe 27 usiku ni kwamba Diamond aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti ile haikuwa ikihusiana na chochote kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba, ambapo Diamond aliweka picha ikimuonyesha picha ya kwake yeye ambayo ni picha fulani hivi alipiga kipindi cha yupo wakati anatoa albamu yake ya A Boy From Tandale, na pia ilikuwa anaonyesha kama paki na vitu vingine kama hivyo na kuweka caption yoyote. Lakini baada tu ya Diamond kuposti ile picha ni kwamba ilipata like 23,664 na comment zilikuwa ni nyingi, kulikuwa na comment 2327 ndani ya dakika 30 tu. Sasa baada ya hapo ni kwamba hiyo picha mpaka sasa hivi ni kwamba inaendelea ina like karibuni 98,594 na comment zimefika karibuni 6,000 hivi na 117, yani ndani ya masaa 18 mpaka hivi sasa. So baada ya hapo ni kwamba haikuishia hapo, ikatupwa tena picha nyingine ambayo ikiwa ni picha inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny, ni behind the scene ya ule wimbo wao wa Tetema. Kwa hiyo kitendo hicho ni kwamba kimeshtua na kimegusa hisia za watu wengi sana, wadau wa mziki na watu wengine kibao katika social media, katika ukurasa wa Instagram ni kwamba hali kidogo ilichafuka kutokana na hiyo post ya Diamond Platnumz kwamba hajazungumzia chochote kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitukana na kufanya vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba hakuna chochote kile ambacho kimeendelea kuhusiana na Diamond kwamba kumposti Ruge na kuwatakia kuwapa pole wafiwa. So that what happened. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amefanya katika ukurasa wake wa Instagram mpaka hivi sasa ni kwamba hajaweka chochote, na hata kule juu katika story anaonyesha tu kuna baadhi ya picha na pia vile vile video akionyesha saa yake ambayo ina vito vya almasi. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo ukiwa wewe pia kama ni mdau na kama umeguswa na msiba wa Ruge, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya update kibao kama hizi kutoka katika channel hii. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.